E bwana, kumbe kujitoa kwa Rayvanny WCB hakukuwa kwa amani. Kulikuwa na mshike mshike mzito sana ambao ulikuwa ukiendelea chini chini. Sisi wa Tanzania tulikuwa hatufahamu hilo. Lakini kupitia BASATA rasmi wamesema kwamba WCB pamoja na Rayvanny kulikuwa na mvutano chini kwa chini, hasa hili lilikuwa linazungumziwa BASATA peke yake, isipokuwa Watanzania tulikuwa tujafahamishwa hilo na waandishi wa habari wengi tulikuwa tujalifahamu hili kwamba Rayvanny kumbe alikuwa anadaiwa kulipa madeni WCB. Sasa kulikuwa na mshikano mzito sana, tofauti na vile ambavyo Watanzania sisi tunafahamu kwamba Rayvanny ametoka pale kishikaji sana, lakini haikuwa kishikaji kama hivyo ambavyo sisi tunafahamu kwamba ilikuwa ni kishikaji kweli kweli. Ni vile tu kwamba mambo yao hayakwenda kama yalivyokuwa kwa Harmonize, kwamba ilikuwa ni vuta ni kuvute, yani majibizano yalikuwa ni mengi, visa vilikuwa ni vingi, lakini kwa Rayvanny kwenyewe kulikuwa ni kwa chini chini, kimya kimya, wamefanya mambo ya kumalizana chini kwa chini kutokana na sheria. Wameenda BASATA wakawa wameyazungumza vizuri pasipo kushirikisha media yoyote. Kwa hiyo kuondoka kwa Rayvanny hapakuwa kirahisi, yani hizi processes zimeanza chini, zimeenda kisheria kabisa. Wameingia BASATA kwenye Baraza la Sanaa la Tanzania, wamefanya makubaliano ya kuachana kutoka kwenye lebo ya WCB na Rayvanny kwenda kwenye lebo yake na kusimamia kuwa kama CEO wa Next Level Music. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako shwari kabisa na hakuna mzozo wowote wala madai yoyote yanayoendelea kati ya Rayvanny pamoja na uongozi wa WCB. Kwa hiyo sasa hizi mambo yako shwari kabisa, na ndio maana mpaka unaona wanashirikishana kwenye nyimbo. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Ingekuwa kama mambo hayajaenda sawa, sidhani kama Diamond Platnumz angeweza kukubali kushiriki ama uongozi wa WCB kukubali kushiriki na kwenye nyimbo ambayo wamefanya pamoja Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Nadhani hii swala lingekuwa gumu sana kwa Diamond kukubali kushiriki kwenye nyimbo hiyo pasipokuwa wamemalizana vizuri. So sasa mambo yameenda poa. Kikubwa zaidi ni kukutaarifu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwamba Rayvanny alikuwa anadaiwa mambo mengi, lakini kupitia Baraza la Sanaa Tanzania wamemaliza swala hili.
Swala pia la Diamond pamoja na Rayvanny na lenyewe lilikuwa kubwa. Najua waandishi wengi hamkujua limeendaje, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumelisimamia vizuri, na ninatangaza rasmi kwamba nao jambo lao tumelifunga na Rayvanny anaendelea na maisha yao na Wasafi nao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo wasanii wote wana furaha, kila watu wanafanya kazi zao kama tunavyotaka kama Baraza la Sanaa la Taifa. Hakuna ugomvi, tunazungumza, wanaendelea. Kwa hiyo Rayvanny anafanya kazi zake freely now. Jambo lao tumelifunika, yani faili lao limeisha, hatuna issue tena. Kwa hiyo pia niwatangazie umma kwamba haya mambo yamekwenda na yakwenda vizuri, lakini pia haya ndiyo yanayosababisha sasa yanayotokea kuona kwamba watu wazifahamu hizi kanuni. Ikiwezekana wasanii hata kabla hujaingia mikataba na hizi lebo, ni vizuri ukashirikisha Baraza la Sanaa la Taifa kwa ushauri, sio lazima, kwa ushauri itapendeza. Na sisi kama baraza tukashauri kwamba jamani, haya mambo ya hivi au hivi au hivi. Na ndio maana tunatoa wito kwamba watu wote wakiwepo na music, wamiliki wa labels, music labels wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na baraza na nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kanuni yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa.
Hii ni EMP Digital. Kwa habari nyingi zaidi usisahau kusubscribe, share, like na comment pia. Ni muhimu sana kwenye uwanja wa comment hapo.